Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule. Ni madhabahu yake Mwenyezi Mungu na ambao pia ni YouTube channel. Mimi naitwa Benson Mwanza, mchungaji wa haya madhabahu ya Kambi ya Wateule, na hivyo kila wakati ninahakikisha kwamba kuna neno lake Mwenyezi Mungu kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule kwa utukufu wa jina lake Mwenyezi Mungu. Hata kama ni watu wawili wanasaidika, mimi nimetekeleza la kwangu na Mungu anapokea sifa na utukufu. Na hivyo pasipo na kupoteza wakati, Jumamosi hii ya leo ningependa twende moja kwa moja katika neno lake Mwenyezi Mungu, na ningependa nisome neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Danieli. Nitasoma Danieli sura ya 3. Danieli sura ya 3, nitasoma ule mstari wa 25, na Biblia inasema, tazama yeye akajibu na kusema, angalia, naona watu wanne huru wanatembea katikati ya moto, wala hawajadhurika, na sura ya yule wa nne ni kama mwana wa Mungu. Narudia tena, tazama, yeye akajibu na kusema, angalia, naona watu wanne huru wanatembea katikati ya moto, wala hawajadhurika, na sura ya yule wanne ni kama mwana wa Mungu. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Kazungumze nasi siku ya leo, mfalme mkuu na mtakatifu. Wewe uketie juu zaidi, mwenye mamlaka yote, wewe mwenye kutuneemesha sisi wote, wewe mwenye kutupa uzima, wewe uketie enzini yote, wewe uliyetukuka Baba, uliyekuwepo, uliyepo na utakaye kuja. Alfajiri ya leo tunakuabudu, na hata tunapolipokea hili neno lako, wacha Mungu wetu likawe la faida, wacha Mungu wetu likaimize huyu mtazamaji, huyu msikilizaji, wacha likampe mwelekeo, wacha likamkemee, likamrekebishe Baba. Na juu zaidi Roho wako Mtakatifu uliyetupa Mungu wetu, wacha akanene na kila mmoja wetu, wacha akatuwezeshe kupokea ufunuo wa neno hili, kupokea ufahamu wa neno hili, kupokea maarifa ya neno hili, na ambayo yatabadilisha maisha yetu ya kila siku, maisha yetu ya kawaida na hata ya kiroho. Yote Baba, kajitwalie sifa na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu alfajiri ya leo, mchana huu wa leo, usiku wa leo, ikitegemea wakati unapolitazama, lakini la leo ni la siku ya Jumamosi. Na hivyo basi hapa tunaona ni wakati na ambapo pale Shadrach, Meshaki na Abednego, pale wale waliokuwa wanafanya kazi na wao waliwaonea wivu, na wakaenda wakamwambia mfalme Nebuchadnezzar, wewe tengeneza sanamu na kila mmoja aliye chini ya ufalme wako akainamie ile sanamu. Na kwa sababu wale wakuu wake serikalini na ambao pia walikuwa wakifanya kazi na Shadrach, Meshaki na Abednego walikuwa wakiwaonea wivu, na walikuwa wametembea na wao na wakaelewa, ukitaka kuwashika, guza imani yao, guza Mungu wao. Na pale wakaenda wakaongelesha mfalme na wakamwambia, pitisha yule na ambaye atainamia hii sanamu, hii ndio adhabu. Yani simple, wakamweka mfalme pingu. Unajua akishapitisha neno amepitisha. Na ikafika wakati wa sanamu ikatengezwa, ikasimamishwa, tarumbeta ikapigwa na ili watu wainamie ile sanamu. Lakini Shadrach, Meshaki na Abednego wakiwa watatu walikataa kuinamia ile sanamu, na hukumu ilikuwepo imepitishwa. Na kwa maana mfalme aliwapenda, akawauliza mara nyingine, kwa maana hakutaka kuwahukumu, hakutaka kuwaua, maana aliwapenda. Lakini wale vijana bado wakamwambia mfalme, mfalme, na ijulikane kwamba iwapo Mungu wetu atatuokoa, atuokoe asituokoe, hatutainamia sanamu yako. Na mfalme kwa hasira akasema, wafungeni mikono, miguu, wafungeni na moto uongezwe mara 7. Na ule moto ukafanywa vile ukaongezwa mara 7. Na pale tunaona walitupwa kwenye tanuru la moto. Na Biblia ina rekodi vizuri kwamba wale waliowatupa ndio waliangamizwa na ule moto. Lakini hawa vijana Shadrach, Meshach na Abednego walipoingia kwenye ule moto, mara tumesoma Biblia inasema vizuri, tazama, Yeye akajibu, nani? Mfalme Nebuchadnezzar, na kusema, angalia, naona watu wanne huru wanatembea katikati ya moto, wala hawajadhurika, na sura ya yule wanne ni kama mwana wa Mungu. Walikuwa wamefungwa wakitupwa kwenye ile tanuru, walikuwa watatu wakitupwa kwenye ile tanuru. Sasa Nebuchadnezzar anawaona wakiwa wanatembea kwenye ule moto, wakiwa hawajadhurika kivyovyote vile, na zaidi walikuwa wanne. Na zaidi Nebuchadnezzar akatambua yule wanne ni mwana wa Mungu, ni Yesu Kristo. Na ndio maana ujumbe siku ya leo nimeupa kichwa kwamba umezungukwa. Wewe na ambaye umemtumikia Mungu, wewe na ambaye umechagua hii njia ya wokovu, umezungukwa na Kristo Yesu. Katika kitabu hiki cha Danieli sura ya 3, vijana watatu wa Ibrania walitupwa katika tanuru la moto mkali kwa sababu hawakukubali kuinama na kuabudu sanamu ya dhahabu ya mfalme Nebuchadnezzar. Wakiwa wamezungukwa na moto mkali, walipaswa kufa papo hapo. Hizo hali zimekuzunguka, hizo hali zinaonekana kuwa ngumu zaidi. Wamesema mwisho wako umefika, wamesema acha tuone vile katafanya, wamesema acha tuone vile ataendelea. Wamekublock katika kila sehemu, na wewe unaona kabisa umefika mwisho. Ndiyo hiyo hali imekuzunguka na inaonekana kuwa kali zaidi, lakini nimekuja kukuambia kuna yule mkali wa wakali na ambaye anakuzunguka na ambaye anakulinda. Ninazungumzia nani? Ninamzungumzia Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ndio maana tunamuita Bwana na mkombozi. Ashatuokoa ndio, lakini yu tayari kila wakati kutuokoa. Ndio maana tunamuita Bwana mkuu wetu, sisi ni wake na mkombozi wetu. Ametuokoa kutoka kwa dhambi, na pia kila siku ako tayari kutukomboa na kutuokoa kutokana na hali zote mbaya. Shadrach, Meshach na Abednego, wao wakiwa kwenye lile tanuru la moto, moto haukuwadhuru. Yesu alikuja pale, na ambaye alikuwa zaidi ya moto, ambaye aliumba moto, ambaye aliumba ulimwengu wote, na akaanza kutembea na wao. Bwana Yesu asifiwe. Nawe pia katika hiyo hali usikate tamaa. Katika hiyo hali usiasi imani. Katika hiyo hali endelea kumwangalia Mungu. Yawe ni magonjwa, yawe ni ukosefu wa kazi, iwe ni ndoa inasuasua, iwe ni ukosefu wa mtoto kwenye hiyo ndoa, wewe endelea kumwangalia Mungu. Kuna yule aliyekuzunguka, kuna yule ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Atakuokoa hata kutokana kwa hiyo aibu, atakuokoa kutoka kwa huo moto. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamezungukwa na moto mkali, walipaswa kufa papo hapo, lakini Mungu aliyeumba moto na aliyedhibiti ulimwengu wote, yule wa nne ndiye aliyekuwa na neno la mwisho, na bado yule wa nne ndiye atakayekuwa na neno la mwisho kuhusiana na maisha yako. Usicompromise. Hata ukiambiwa washirika wataenda wote wabaki wawili, wacha wabaki wawili. Usiinamie miungu mingine. Endelea kumwangalia Bwana na mkombozi wako Yesu Kristo, maana yeye ni Bwana wako. Anajua uko na wao washirika watatu, anajua hiyo kazi iko karibu kuisha, na yeye pia ni mwokozi wako, kumaanisha atakuokoa na hiyo aibu, kumaanisha atakuokoa na hiyo hatari, maana yeye ni Bwana na mwokozi wa maisha ya kwako. Endelea kumtazamia. Wao walijua wamekufa, wao walijua wamefika mwisho, lakini Mungu aliyeumba moto na aliyedhibiti ulimwengu wote, yule wa nne ndiye aliyekuwa na neno la mwisho. Alikuwa pale pale motoni pamoja nao, akiwa amewazunguka kwa ulinzi wake. Na ndiyo maana Isaya mstari ninaoupenda zaidi unasema, katika hayo maji mengi Nitakuwa pamoja na wewe. Sitazuia hayo maji, lakini kwenye hayo maji nitakuwa pamoja na wewe. Hayatakugarigiza, hayatakubeba, hayatakusomba. Ndio maana nasema hata wakati yule mwovu shetani atakapokuja kama mafuriko, Roho wa Bwana atainua kiwango, maana nasema sitakuacha wala sitakupungukia. Hata katika hiyo hali hatazuia, lakini atakuwa na wewe katikati ya hiyo hali. Alikuwa na Shadrach, Meshach na Abednego, akawazunguka katika hilo tanuru la moto, na mfalme akaona mtu wa nne. Mtu wa nne wakati wote yu pamoja na wewe. Ametuahidi kwamba hatatuacha, atakuwa pamoja na sisi hadi mwisho wa dahari. Shika hilo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa pale pale motoni pamoja nao, akiwa amewazunguka kwa ulinzi wake. Huenda leo unajihisi kana kwamba uko motoni, mambo yamekujia kinyume. Kile kinachokuzunguka kinaweza kuonekana chenye nguvu, chenye uweza, kisichoweza kushindwa. Habari njema ni kwamba Mungu wetu ana uweza wote. Huo ugonjwa unaweza ukaonekana kama ni mwisho, lakini Mungu akisema ishi, utaishi. Neno la Mungu linatuambia alituma neno na ili lituponye, na Biblia inasema kupitia mapigo ya mtu wa nne tulipokea uponyaji. Katika huo ugonjwa mtu wa nne atajidhihirisha, maana hatakuacha, hatakupungukia. Huo utegemezi unaweza kuonekana wa kudumu, ama hiyo addiction inaweza ikaonekana ya kudumu. Mawazo yanakuambia hautawahi kuvunja hiyo addiction, lakini mtu wa nne atakusaidia kuvunja hiyo addiction. Lakini Mungu anasema utabaki ndani ya huo moto. Katika huo moto nitakuwa pamoja na wewe, huo moto hautakudhuru. Ule utegemezi, hiyo addiction sio mwisho wa hadithi yako. Yule wanne yupo karibu kujidhihirisha. Mambo yako yako karibu kubadilika kwa faida yako. Kile ulichohisi kitakuzuia ndicho kitakacho kukuza. Bwana Yesu asifiwe. Kile ulidhani kitakuzuia, kile uliona kimekuzuia, ndicho kitakacho kukuza. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, kile kilionekana umefika mwisho, kile kilionekana kimekushinda, kile kilionekana kuwa kigumu, hicho ndicho Mungu anakitumia kukukuza. Anapokukuza watasema hakika huyu si Benson. Kuna mtu wa nne hayuko peke yake, ninamwona huyu wa nne na ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu wa nne, Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu wa nne yuko karibu kujidhihirisha. Usikate tamaa, usiasi imani. Mtu wa nne yu karibu kujidhihirisha, anaingia dakika za mwisho, maana yeye ni mwanzo na yeye ni mwisho. Kwa hivyo hawezi akakubali mwisho mwingine, ni yeye mwisho. Mruhusu, mwangalie, mtazamie, na utaona mambo yako yakibadilika. Haijalishi nini kinachokuzunguka, weka mtazamo sahihi, mwamini Mungu, mwangalie Mungu. Mungu ndiye anayekuzunguka, na anapokuzunguka hatoruhusu lolote lile likudhuru. Baba, ni asante maana umekuwa mwema katika maisha yetu. Ni asante Baba kwa hili neno lako. Umetukumbusha kwamba umetuzunguka. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie juu zaidi Baba, ni asante kwa hili neno lako Baba Mungu wetu. Wacha hili neno likawe ni mwanzo mpya wa mtu na ambaye amelitazama. Mfalme uketie juu zaidi, umetukuka Baba na umeheshimika milele yote. Ni asante kwa hii Jumamosi Baba, ni asante kwa hii asubuhi na usiku wa leo Baba, ni asante kwa mchana Mungu wetu Baba, kajitukuze katika kila hali. Huyu mtazamaji na msikilizaji anaona amefika mwisho, wacha mtu wa nne na ambaye ni Bwana wetu na mkombozi wetu Akaingilie, akamzingire, akamzunguke kwa utukufu wa jina lako. Waliofungwa kuanzia siku ya leo, natangaza kufunguliwa kwao katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie juu zaidi, ninakushukuru kwa sababu unaweka watu wako huru. Wamejua kweli Baba, na hiyo kweli itawaweka huru kuanzia siku ya leo. Hawataendelea kutishiwa tena, hawataendelea kuishi katika uoga, hawata give up katika maisha, hawataruhusu hilo limeonekana kuwa kubwa kuwashinda. Watakutumainia wewe, watakuangalia wewe Mungu wetu, na wewe maana umewazingira, unasema hautatuacha wala hautatupungukia. Usiruhusu Baba yeyote yule amesikiliza hili neno la leo aweze kuzama katika hiyo hali. Kamshike kwa mkono wako wa kuume, asiogope. Kamshike kwa mkono wako wa kuume na kumwongoza katika jina la Yesu Kristo, mfalme mkuu na mtakatifu. Walio wagonjwa tutangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, jidhihirishe na ujitwalie sifa milele yote, maana huyu mama ambaye amekuwa akitafuta na ili Baba akapate angalau tunda la tumbo lake, Baba wewe uko na uweza na uwezi ukashinda. Nenda ukawe mtu wa nne kwenye hii ndoa, kampe huyu dada mtoto, kampe huyu mzee kufurahi kwenye ndoa, kampe huyu mama kufurahi kwenye ndoa, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, chochote kile kimezuia tunakivunja siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kawape ushuhuda Baba, kawape ushuhuda Baba, na wakakutukuze katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ili neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Ili neno limekubariki, ili neno limekuwa la baraka. Na pia siku zote share na rafiki, waambie mwingine, ambie mwingine, na hii familia kambi ya wateule izidi na kuwa kubwa. Hizi ndizo nambari zangu: 0792593648, 0792593648, 0792593648. Ukiwa nchi ya Kenya unaanza na kodi ya Kenya +254 792 593648, +254 792 593648. Hizo ndizo nambari zangu, mchungaji wa haya madhabahu ya kambi ya wateule, Mchungaji Benson Mwanza. Pia kumbuka kusubscribe na Mungu akubariki. Hadi hapo kesho, mimi ninakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.